Hatari.
Kwema. Godi Yanga na mwenzako watu Yanga. Hamna wasiwasi. Wenzenu wameondoka, ninyi mmebaki hapa hapa. Safi. Mnaendelea kuangalia Mapinduzi Cup.
Tumebaki. Tumebaki, tumebaki, tumebaki. Hatujabaki kwa bahati mbaya kwa sababu sisi hatuna swaumu. Sisi tuko vizuri. Wenye swaumu wanaweza wakakimbia.
Kwamba hamna njaa, mna mihela yani.
Hela ipo, hela inazungumza na tuko Zanzibar tumekuja kusapoti Mapinduzi. Kama mashabiki wa Young Africans, timu imetoka, wachezaji wameondoka, lakini sisi kama mashabiki kuna mai wetu ambaye amebaki. Tunatamani kumwambia mai wetu aje aombe hata mechi ya kirafiki arudi nyumbani.
Fanya haraka tu.
Sasa tusipomlinda sisi mashabiki, atalindwa na nani mai wetu?
Kwa mko kwa ajili ya kumlinda mtani wenu Simba.
Mai wetu anaweza akapotea Kisiwa Nungwi. Kwa hiyo badala ya kutokwenda huko Kisiwa Nungwi, tunamlinda sisi wenyewe, tunahakikisha hapa kamaliza mchezo salama na nani na Jamhuri. Ndo kauma meno namna ile. Jamhuri alikula ngapi kwa Yanga? 5. Jamhuri iko nafasi ya ngapi kwenye ligi kuu Zanzibar? Nafasi ya 15.
15.
Sasa unasema huyu mai wetu huyu kwa namna ambavyo anachezesha kikosi kizima na hizi timu anazokutana nazo anauma meno, ndo matokeo ndo haya wanayopigana nayo kelele. Maana likombe lenyewe wanagombania na Mlandege ujue.
Wanagombaniana?
Kwa sababu Mlandege si ndo bingwa mtetezi.
Ndio mtetezi.
Yani kosi, yani madunduka Mlandege Mla Simba ule.
So mla ndege, mla Simba.
Kwa tawala Simba.
Uliopita jina lake lilikuwa mla Simba.
Sasa wewe jiulize.
Mambo yalibadilika tu.
Simba si ndo aliwatoa? Kwa hiyo wao ndo mabingwa kwa mla Simba.
Kwa madunduka wanagombania kombe na Mlandege, Mla Simba.
Mla Simba.
Wakati kulikuwa na kugombania kombe na Wydad National Ahli kule kwenye African Football League, kachemka katoka mwaka robo. Kagombania huko ligi kuu Tanzania bara mpaka sasa hivi sio nafasi ya 4 sio ya 3, bado anaumauma tu huko. Kwenye Champions League yenyewe ndo nafasi unaiona direction yao ishapotea. Kwa hiyo sehemu pekee ya madunduka kujifariji ni huku kwenye Mapinduzi ya Zanzibar, ambapo kidogo leo amefuta ile mwaka robo ameenda kwenye mwaka nusu. Maanake kuingia nusu finali kwa madunduka leo inabidi iwe sherehe.
Kabisa. Ndio maana unaona kina Mzalamu kina nani wana furaha sana.
Hawa kuingia nusu finali. Unaona kina Mzalamu hapa leo kina pasi milioni wanakumbatiana wanapanda mpaka juu ya taa. Mimi wamepanda juu ya milingoti, mimi nikasema jamani tumeingia nusu.
Wanapanda mpaka juu ya taa. Kwamba mmetinga nusu finali.
Yani wao wanasema leo tumeingia nusu. Kombe gani? Mapinduzi Cup jamani. Mapinduzi Cup kweli ya kwa alafu sisi APR full nondo wakakutana na madunduka full nondo wakatoka sare.
Leo ninyi mmetolewa na APR.
Sisi tumechanganya watu vijana.
Tumeweka watoto wale wa under 20 wadogo wadogo. Kwa sisi sio kama tumeweka full mkoko kama wao.
Hivi wewe APR sisi tungemwekea waandamizi ingekuwaje?
Asubutu first half 5 kama Jamhuri.
Yaani akae Diarra golini, ya Kwasi kulia.
5 first half kama Jamhuri. Alafu second half ndio ile pila pasi 45 40 hivi.
Jamani, Dickson Job, Ibrahim Baka.
Atu umemuona Babakari Sari?
Basi tu.
Na sio mchezaji sio wazima.
Yule mtu.
Pasi ya kwanza imegusa hapa.
Sawa dogo mtupu.
Kaifanya hivi.
Sawa dogo mtupu.
Hivi hamna kitu.
Nani?
Sawa dogo mtupu.
Sawa dogo vipi?
So namuelewa.
Yule na sawa dogo umetofautiana labda jezi mgongoni.
Na namba.
Nakwambia urefu na ule ukichaa kichwani, hiyo ball control, yani sawa dogo mtupu.
Kila kitu.
Mimi alivyogusa mpira nikasema mtume wamepigwa. Na Jamhuri ndo anacheza namna ile. Haya akikutana
Nakwambia hivi, touch ya kwanza ball control kwenye nani kidevu.
Kwenye kidevu.
Shughuli ana.
Hamna jambo.
Shughuli ana
Mbona
hamna kidevu.
nakwambia.
wenyewe wanasema shughuli ipo.
Nakwambia hivi sawa mdogo, siko kwambia sawa dogo.
Sawa dogo, hamna kiungo pale.
Shughuli ana.
Kiungo gani?
Kuja ile mkikutana naye.
Hatujamuelewa.
Yule acheze na Khalid Aucho. We. Khalid Aucho ndio role model amejifunza.
Si unaambiwa Ronaldo mpaka alienda kuomba picha.
Watavunja mkataba.
Alivyosumbuliwa.
Hayo mambo ya kucheza nao, hayo mambo ya kucheza na Ronaldo, hata Ninja kacheza na Zlatan.
Watavunja mkataba mimi nakwambia. Alikuja Onana hapa.
Hata hatushtui sisi.
Walipiga promo kama zote afu Onana yenyewe ndio ule galasi.
Hatu unamjua Abdalla Shaibu Ninja kacheza na Zlatan timu hii? Zlatan Ibrahimovic. Sembuse ule kupiga picha na Ronaldo kavaa jezi ya timu nyingine. Maana ujue
Kumbe ni picha tu.
yule picha tu kakutana naye uwanjani tu ile kaomba picha ya kwenye kushikana mkono ndio shughuli kaisha.
Mimi najua kacheza naye. Wewe.
Wewe unamjua hapa ninamtaja Abdalla Shaibu Ninja. Kacheza na Zlatan Ibrahimovic, Abda Kadabra.
Kwa kumbe mchezaji wao ni picha ndo amepiga.
Timu hii Marekani.
Hajacheza naye.
Acheze naye wapi bwana yule mchezaji kama yule sawa ndogo.
Kumbe shughuli hamna. Shughuli hamna, promo kibao shughuli hamna.
Yule ni sawa ndogo mtupu, yani hamna kiungo pale.
Sawa, wanakutana tena na Singida. Yes, watu wa boli bana.
Ndio shughuli yao inaisha hapo.
Hapo ndo
Sisi leo tulijua anashinda na tukajua ndugu yetu labda atalipiza zile 5 atashinda tai 5 kidogo ajifariji naye afanya tai hivi.
Apiga tena tano. Tano. Hamna kitu kabisa.
Kaenda kupata goli lenyewe la yani
Kamkumbe kamkumbe lile goli sio si baleta
yani goli alieleweki.
Kamkumbe kamkumbe ndo goli gani?
Sijui walikuwa wanacheza mdako sijui nini huku huku
goli la kamkumbe kamkumbe, cross imetoka huku imepigwa imevuka mnara, cross imepigwa kule imevuka mnara imerudishwa tena.
wamenyang'anyia watu 9.
Yaani ule
9
Mpaka goli limepatikana ndio.
Ndio mambo akamkumbe kamkumbe.
Kikosi kizima.
Kamkumbe kamkumbe tu goli kamkumbe hamna goli la mpira, goli kamkumbe kamkumbe lile sura mganga kutoka Pemba si Unguja huku ndo kawasaidia mpata goli kamkumbe kamkumbe.
Kikosi kizima.
Lile goli wewe goli gani lile goli la mpira lile?
Sasa wewe fulu mkoko unacheza na Jamhuri fulu mkoko, unaenda kupata goli lile la mdako.
Hapo Jamhuri hao wa 15 kwenye ligi kuu ya Zanzibar.
Goli la mdako.
Kia Mungu nakwambia.
Shughuli ya wana Simba mimi nakwambia.
Wa 15 uliza ligi kuu.
Kwamba hamna balaa kwa mtani pale.
Alafu kombe hili. Hakuna kombe lina bahati mbaya kama hili.
Singida ili kombe ndo anachukua msimu huu, mimi nakwambia.
Singida?
Singida.
Kwa nini?
Singida sisi ndugu yetu. Ko
Tutakuwepo hapa, tutamuunga mkono mwanzo mwisho.
Tutakuwepo kwa ajili ya Singida.
Yule angalia.
Kwa nini mnasema kwamba Singida atachukua?
Yule pale.
Ndo timu iliyobakia ambayo ina afadhali.
Umemuona? Umemuona?
Timu iliyobakia sasa hivi yenye afadhali ni Singida.
Janja janja.
Umemuona nani?
Wajanja janja. Si umemuona yule nani?
Nani anaongea?
Si kiungo wao walopigwa wa madudu.
Nani alopiga?
Si yule sawa ndogo yule pale. Yule sawa dogo mtupu yule.
Yule nani Sadogo?
Namba za 63 sawa dogo.
Baba Kali, si baba kaa. Yule mtu anaitwa baba gari.
Ah, yule ni Obi, ni Kramo yule.
Jina lenyewe hata silijui.
Ana yule ambaye
Yule Obini Kramo.
Yule Kramo.
yule anamloga yule.
Wanasajili wachezaji wanaweka nanili.
Kapona.
Yule anamloga. Yule hajapona. Siku anataka kuingia uwanjani tu, akipandisha socks anaumwa.
Shughuli imeanza.
Usiseme hivyo.
Anajua hawa madunduko unawajua. Hii inakupa siri za ndani kabisa.
Alafu anayekufanyia hivyo wewe mwenyewe uwezo hana.
Pale pale kwa madunduka pale. Pale anaweza mtu anakuloga afu uwezo hana. Kuna mtu pale analogwa na kapteni, simsemi kapteni huyo msaidizi au mkuu. Mia mwenyewe bega. Nikasema mtume yule cross ile ya kuumia kweli. Wanagombania namba wale. Wale.
Ndugu zetu walishakuwa ngumu. Kwa hiyo
Tupo hapa.
Kwa hiyo kwamba mnasema mkikutana nao sasa inakuwaje?
kukutana na nani? Ha. Raundi ya pili 7.
Wajichanganye.
Hawa sisi kwa
Wajichanganye.
Mnawapiga sana.
mpira huu wa leo na Jamhuri chuma 7.
Wajichanganye. Alafu kama wanaona tumewakimbia walete barua.
Tuna mtoto Shehani kama umemwona juzi, Shehani.
Nani?
Shehani.
Shehani.
Kwa hiyo shughuli itakuwa ngumu sana raundi ya pili.
Hatari.
Wajiandae na Azam wanawasubiri.
Alafu eti yule bado Mtanzania Shekhani.
Ule mtego wa kufungwa leo na Singida mtego.
Yule atakuwa mchezaji wa kigeni.
Shughuli inawasubiri Dar es Salaam. Wasijifariji hapa lakini shughuli
God unasema?
Nakwambia yule Shekhani afai kabisa kwa mzawa. Shuti zile shuti pawa. Yule atakuwa mchezaji wa kigeni. Yaani pale tupigwe fine Young Africans. Kwamba tunachezesha wachezaji wa kigeni tunawabadilisha uraia kwa wazawa.
Kwa sababu anabonda sana.
Shekhani Mtanzania gani? Wewe mtu anapiga kapo skuzi.
hakuna ubora wake kama ule. Wewe unamuona nani? Kwa mfano upande wa pili unamuona nani anafanana na Shehani? Wewe kwa mtazamo wako.
Hamna. Ameingiza vichwa.
Hakuna.
Nani?
Ladaki Chasambi si mnamjua?
Nani?
Leo katambulishwa.
Kwanza mtoto mdogo ana miaka 17.
Nini? Chachambi?
Ladaki Chasambi.
Kafanyaje?
Leo katambulishwa.
Wapi?
Chasambi.
Hapa kwa Madunduka. Sasa ule mtoto wale watoto wale ndio wakuja kutusha sisi kocha Sambi, yani kwa pale kwa Mudasiri kwa Pacome pale kuna kina Shua Boy pale.
Madunduka gani mtani wako Simba huyo?
Tuanze kwanza kuhusu Chachambi, sio Chachambi. Sio huyo, hata ule Chagamba ambaye amemleta kutoka Zambia, maana ule Zimbabwe.
Anaitwa nani?
Chagamba sio. Si ndio aitwa Chagamba? Maana yule mchezaji kwa huku Bongo ni mchezaji, lakini Zimbabwe mimi nilivyosikia alikuwa shabiki.
Chagamba gani? Michael Charamba yuko majaribio yule.
Yule Chagamba. Sasa wewe kuna timu sasa hivi ya kuweka majaribio.
Hasa unaona kazi sasa. Sasa hivi timu zinataka wachezaji, wao wanaenda kuchukua majaribio.
Kwa hiyo Yanga sasa hivi tufanye majaribio. Kwa hiyo si Yanga tufanye majaribio.
Unaona kuna timu, yani una uhitaji, unataka kuchukua wachezaji wa majaribio.
Tujaribu wapi?
Shughuli ndio maana kwamba shughuli hamna.
Kwa kama tunataka majaribio si wangechukua Zanzibar hapa watu kibao kujaribu jaribu. Ndio mpaka wakachukua huko shabiki.
Shangaa.
Kwa hiyo ninyi yani kutoka Mapinduzi Cup hamjali wala nini au?
Wangechukua hata Mtibwa B Zanzibar mbali.
Hata tujali ili kombe kilichukua kwanza, muulize mtu aliyochukua kwanza 2007 mpaka leo. Kawa bingwa kwenye ligi yake nani? Aliyewahi kuchukua Mapinduzi nani?
Sema msikariri bwana.
Mimi ndo nakuli. Yupo Mlandege huyu kachukua kombe msimu uliomalizika, kamaliza watano ligi ya Zanzibar. Ligi ya Zanzibar Mlandege kachukua kombe la wewe, kombe la Mapinduzi unalijua unalisikia? Yaani lilo kilibeba tu machafuko. Oh, lile waachie wenyewe. Mlandege unajua kama ngapi? Watano.
Hamna, mimi nafikiri ni imani tu.
Yaani kama Tabulele.
Mimi nafikiri ni imani. Mimi nafikiri timu ya Yanga, mimi mwenyewe siamini.
Kweli mimi mwenyewe siamini.
Waulize Madunduka wamelichukua kombe walimaliza ngapi?
Nafikiri timu ya Yanga wachezaji wengi wameenda timu ya taifa, umeelewa? Kwa hiyo tunalazimika kutumia wachezaji wa under 20. Kwa ndo kitu ambacho kinatukosti.
Wewe huku lazima uwe na malengo.
Simba wao wachezaji wengi hawachukuliwi.
Asu.
Wachezaji wao wa nje. Kwa wachezaji wanakuwa wengi wapo. Kwa hiyo wenzetu wanakuwa na kikosi kizuri kuliko sisi, lakini sasa kikosi kile ambacho tunadhani ni kizuri kumbe ni kibovu kuliko under 20 ya Yanga.
Do.
Sisi waandamizi.
Basi shughuli
Sisi waandamizi. Sisi waandamizi. Sisi tunajua shughuli zetu. Yaani ili kombe la Mapinduzi ukilibeba hili.